Oh, sasa hata juu ya kuongea acha nikupatie nyanya. Mpatie. Enda uchibambe. Mko poa? Nimempatia nyanya. Unajua last week mali tulikuwa tunaonia nyanya ni kama nyanya yako ndio amepika hiyo chakula. It was bad. Kai. Ebu tu settle it once and for all. Wanaume, ni kweli wasichana wanapenda pesa? Ni ukweli? Na kwani ni mbaya? Ni kitu mbaya kupenda pesa? Mimi sidhani wasichana wanapenda pesa, wanapenda wanaume wako na pesa. Ni ukweli? Endeleeni kuchekelea tu simple boy hapa. Ati wacha apate pesa muone ile mbio atatolewa hii Nairobi. Ati niliona mwingine mnamchekelea amevaa kinyasa ya chief. Ati mwingine anamuuliza unaheshimu ndoa ukiwa pande gani? Chekeleni tu. Chekeleni simple boy. We, juzi ati natembea town mtu ananiuliza ati Baba Ruto amenona kama wewe. Surely hata hatuna governor Nairobi na unaniuliza swali kama hiyo. Ati Baba Ruto nikajiuliza huyu mtu amefikiria nini? Juu nilijifanya sijamsikia. Aliambia Chemu sasa. Na unakuwa umenona hata hivi kwa TV. Nikajinyamazia nikamwambia hebu simama mahali kuna network sikusikii. Unajua kama mimi sikupenda kwangu. Mimi napenda mkate. Mkate ni kama inajuanga jina yangu. Mimi hata Baba Ruto akinituma supermarket niende ninunue msumari, na itafutanga kwa mkate, nikikosa ndio naenda kwa tools. Napenda mkate hivyo. Hata nikinunua lotion nanunua yenye nini naweza pata hapa, nanunua yenye iko na avocado. Ingredients yake iko na avocado ndio nikule. Lakini uzuri ni ati Baba Ruto hajai complain. Shida ya wanaume hamcooperatingi. Ukiona bibi yako ananona, nona pia wewe. To cooperate. Sasa natembea na Baba Ruto tao, mtu ananiuliza, Chemu kumbe unakuwa na kijana mkubwa? Aki, noneni please. Cooperate. Siku nyingine alikuwa amevaa black and white. Mtu akaniuliza, oh, kijana ametoka midterm. Mwanaume ambaye tuko na watoto watatu na yeye, surely. Lakini disadvantage ya kunona, unaona Baba Ruto ni mdogo. Tukidance na yeye anakanga kama mtu anasongesha fridge. Kuna venye tu. But unajua kama yeye alalamikangi juu anajua inamsaidia. Mtu akimchokoza anamwambia niite bibi yangu. Juu anajua nitamkalia yeye amchape. Ushaambiwa kitu na mpenzi wako baadaye ndio unaona it makes sense lakini unanyamaza. Kama mimi Baba Ruto tulipatana naye haraka haraka akalipa dowry. Nikafikiria ni mapenzi. So nikamuuliza, babe, mbona uliharakisha kulipa dowry? Akaniambia nilifanya haraka haraka kabla bei ya mafuta ipande. Hebu ifikirie. Kwa Irene.